Katika kuadhimisha Siku ya Maadili na Haki za Binadamu hii leo Desemba 10, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya imetembelea Kituo cha Watoto Wenye Mahitaji Maalumu Nuru kilichopo Uyole jijini Mbeya. Lengo hasa ikiwa ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuadhimisha siku hii na kuenzi maadili ya uadilifu, haki za binadamu na mshikamano. Akizungumza baada ya kufika katika kituo hicho, mkuu wa TAKUKURU mkoani Mbeya, Magela Ndimbo, alisisitiza kuwa tukio hili ni sehemu ya kuenzi maadili ya uadilifu na haki za kibinadamu kwa vitendo, akieleza kuwa jamii inapaswa kuhakikisha inatimiza haki na maadili ya msingi, si kwa kusema tu, bali kwa vitendo vinavyojidhihirisha kila siku katika maisha yao.
Kuja hapa kwenye kituo hiki cha watoto yatima cha Nuru kama ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Na tumekuja kushiriki tukio la kijamii, tumekuja na msaada, kuwapa msaada watoto ili kuwapa nguvu au kuunga mkono juhudi ambalo mkurugenzi mwanzilishi kituo hiki amekuwa maono yake ya kuisaidia jamii kwa kulea watoto, na watoto hawa ambao ni watoto yatima walikuwa hawana walezi, lakini kwa kutumia kituo chake ameweza kuwalea watoto hawa kimaadili, kuwaepusha wengine wangepoteza maisha au wangekuwa watoto mtaani, wangekuwa wahalifu, lakini walelewa kimaadili na kuwa watu wema. Na maadili ndo siku hii ya leo ni siku ya maadili na haki za binadamu, kwa maana kwamba tunapinga vita rushwa sio tu nchini bali duniani kote. Na kwa Tanzania tunaazimisha leo kwa maana ya tarehe 10, lakini siku hii ya maadili kimataifa inaadhimishwa tarehe 9. Tumeazimisha leo kwa sababu ya jana ilikuwa siku ya uhuru, kwa hivyo ilibidi sio vizuri kuazimisha matukio mawili mazito muhimu kwa taifa letu kwa siku moja. Kwa hiyo leo ni siku ya maadili, kwa maana ilitakiwa iadhimishwe jana, lakini pia leo ni siku ya haki za binadamu kwa maana kidunia inaadhimishwa tarehe 10. Kwa hiyo tuliona taifa liliona matukio mawili yote kama nchi yaunganishwa yaweze kuadhimishwa siku moja. Na sisi kwa mkoa wa Mbeya kama taasisi ya kuzuia rushwa, moja wa chombo cha utawala bora na haki za binadamu au vinavyoshughulika mambo ya maadili kwa maana kupambana na rushwa, tuliona tushiriki kwa kufanya ile tukio la kuja kuwaunga mkono wenzetu wanaolea vijana hao kimaadili. Na imekuwa ni rai ya TAKUKURU kushirikisha jamii. Tuna vikundi vya tuna clubs za wapinga rushwa kutoka shule za msingi, sekondari, ili lengo hasa ni kuwajenga vijana, kuwajenga watoto wakiwa wakue kimaadili wakiwa wadogo. Na hicho ndicho hata hii jamii, huyu mzee wetu mwanzilishi mkurugenzi ameiasisi na ndo anaendeleza kuwalea watoto hawa kuepuka kukua kimaadili, ikiwemo kupinga rushwa, vitendo vya rushwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha Nuru, Jason Fihavango, alitoa shukrani kwa taasisi ya TAKUKURU kwa moyo wao wa kujitoa na msaada wao kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Wa aina mbalimbali, tunao wachanga kabisa mpaka wakubwa ambao wako sekondari, na tunajua mahitaji ya sekondari, wanahitaji uniform, wanahitaji madaftari, kalamu na vitendea kazi mbalimbali kwa ajili ya shule. Kwa kipindi hiki ambacho tunaendea Januari, kwa kweli ni kipindi muhimu sana. Lakini pia kwa sababu tuna watoto hao wanakaa hapa kwa muda wote, yani hapa ndio nyumbani kwao, aende shule, akirudi hapa atalala hapa, na kwa hiyo watahitaji mashuka, watahitaji mablanketi, wanahitaji vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia hata sisi kwenye nyumba zetu. Chakula ndio hakipungui, hiyo ndio kitu cha kawaida tu kila siku. Kwa hiyo ni tuwe mahitaji ya jumla ambayo yanahitaji kwenye familia, basi hapa tunahitaji. Na mpaka sasa tuna watoto kama 36 wa rika mbalimbali. Kwa hiyo wako wachanga watahitaji maziwa, wako wakati, wako wa juu. Kwa hiyo vyote vinahitajika. Kama ambavyo ungehitaji kwenye familia yako, basi tunahitaji sana mahali hapa. Niseme tu kwamba tujaribu kuwa na mioyo ya kujitolea, kwa sababu hatuna namna nyingine. Hawa tunaowaona hawa ndio wenzetu. Leo ni wadogo, lakini kesho tunawatazamia wanashika kuja nafasi zetu. Kama sisi tunazeeka, tujue hawa ndio wanakuwa kwenye nafasi zetu. Sasa tukiwalea vibaya hawa, tujue baadaye tunatengeneza kizazi ambacho sio kizuri. Lakini kiwe kizuri na sisi ndio wenye kujenga. Tujitahidi kuwajenga vizuri.